Karibu Mtungini kupitia Open Online Media. Leo tunakuletea habari kutoka kanda ya kati, kitaifa na pande zote za dunia. Hii ni safari ya habari, uchambuzi na maarifa. Mimi ni Erastus Andrew. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amekutana na kuzungumza na viongozi wa vituo na maafisa usafirishaji maarufu kama madereva bodaboda wa kata ya Kilimani, Mbukaleli na Kikuyu Kusini Desemba 2, 2025. Katika kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Senyamule amewataka maafisa hao kuwa na haraka na maendeleo huku akitoa mbinu za kuhakikisha hilo linafanikiwa.
Chuki. Mimi natamani sisi tuamue kuwa tuna haraka na maendeleo. Na mimi najua maendeleo yanakuja wakati fulani kwa pamoja, lakini wakati fulani yanakuja kwa mtu mmoja mmoja aliyeamua. Mimi natamani nyie muamue kwa sisi tunataka maendeleo, tuongelee mambo ambayo yanatujenga. Na hicho mnaweza mkaamua, kijiwe kimoja kinaweza kikaamua kwa sisi vijiwe vingine tunafanya, lakini sisi hatuna huo muda. Sisi hapa wilaya fulani wanafanya, lakini sisi hatuna muda. Wakashangaa tu, kwa sababu ndivyo dunia inavyoendelea. Mimi nasikia wenzetu huko walioendelea hao, ukisikia anakwambia China kijiji tu kimekaa kijiji kimoja kimesema sisi hivi huko Afrika huko nasikia kuna socks zinaitwa pundamilia, si nyote mnazijua? Ndio mmevaa sana huko mkiwa mnasoma. Pundamilia ndio sare ya shule. Lakini pundamilia kulikuwa na kijiji kimoja tu kinatengeneza kule China. Kimesema sisi tunataka tuwe na tuuze socks duniani. Kwa hiyo wamefuatilia hivi kuna sare inaitwa pundamilia. Sisi tutakuwa tunatengeneza, kila nyumba imepewa ujuzi, utaalamu wa kutengeneza zile socks. Sisi tunafurahi tu ati jamani sare ya shule ni pundamilia, kumbe tunafurahia kupata hela za pundamilia. Kwa hiyo leo tukaamua kitu kimoja tu tukatoka nacho. Tukahangaika nacho, na hilo linawezekana, linataka tu watu wenye utayari na utashi wa kuamua kufanya mambo sahihi.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA imezitoa mali zenye thamani ya shilingi bilioni 3.3, mali zilizokuwa zimemilikiwa na Saleh Hamis Basleman na Gawahi Bachi Fakil kufuatia uchunguzi ulioonyesha uhusiano wake na mtandao wa biashara za dawa za kulevya. Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Aretas Lyimo akizungumza jijini Dar es Salaam leo amesema mali zilizochukuliwa zinahusisha nyumba, viwanja na magari, rasilimali ambazo uchunguzi umebaini kuwa zilitokana na shughuli haramu za usafirishaji na uuzaji wa dawa za kulevya. Amesema hatua hiyo ni sehemu ya mkakati mpana wa kudhoofisha nguvu ya kiuchumi ya magenge ya uhalifu sambamba na kutuma ujumbe kwa jamii kwamba faida ya uhalifu ni ya muda mfupi na hasara mwisho wake ni kubwa.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA imeendelea kudhibiti biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini kwa kufanya operesheni mbalimbali zilizofanikisha ukamataji wa jumla ya kilogramu 3799.22 za dawa za kulevya, kuteketeza ekari 18 za mashamba ya bangi pamoja na kutaifisha mali za wahalifu wa dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 304, huku watuhumiwa 84 wakikamatwa kuhusiana na dawa hizo. Katika kudhoofisha mitandao ya biashara ya dawa za kulevya, Mahakama Kuu Divisheni ya Rushwa na Uhujumu Uchumi ilitoa maamuzi ya kutaifisha kwa mali zenye thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 304 za watuhumiwa Salehe Hamisi Baselemani na Agawari Bachi Fakiri ambao wanatuhumiwa kwa makosa ya kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Mali hizo zinajumuisha nyumba, viwanja pamoja na magari. Maombi ya kutaifisha mali hizo yaliwasilishwa mahakamani hapo kufuatia uchunguzi uliofanyika na ikabainika kwamba watuhumiwa hao wanamiliki mali ambazo zilipatikana kwa njia za uhalifu wa biashara ya dawa za kulevya. Ndani ya mwezi Novemba, mamlaka iliendelea na operation katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo jijini Dar es Salaam katika operation iliyofanyika eneo la Sinza D tuliwakamata Bwana Cuthbert Kalokola mwenye umri wa miaka 34 na Bi Murath Abdalla mwenye umri wa miaka 19 Wakiwa na dawa mpya za kulevya aina ya 3/4 dasmethylene dioxymethamphetamine MDMA vidonge 738 vyenye uzito wa gramu 177.78 na dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya Rohypnol flunitrazepam vidonge 24 vyenye uzito wa gramu 10.03.
Katika upande wa biashara, wafanyabiashara wadogo na wakati jijini Dodoma wamepatiwa mafunzo maalum yakilenga kuongeza thamani na tija kwenye shughuli zao za kiuchumi. Katika mafunzo hayo yaliyotolewa na benki ya BOA, wafanyabiashara wamefundishwa misingi ya utunzaji wa rekodi, namna sahihi ya kukuza mtaji kupitia mikopo, pamoja na mbinu za kuvutia wateja, ikiwa ni moja ya hatua za BOA kuboresha uwezo wa wajasiriamali kusimama imara kwenye ushindani wa kibiashara.
Namna ya kufanya biashara kisasa, kuongeza kipato, kuongeza wateja na namna zaidi ya kuweza kuuza bidhaa zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Unapoongeza maarifa, ina maana umepanda kitu kingine kipya, umeweka kama ni mbegu, basi inaendelea kunyeshewa ili kuweza tena kumsababisha mwingine na mwingine kuweza kuendelea kumfikia.
Tumeamua kabisa kuandaa warsha hii ikiwa na lengo la kuwajengea wateja wetu uwezo katika kuendesha biashara zao kwa namna nzuri zaidi, kuweka rekodi zao za biashara, lakini ni namna gani wafanye mauzo ya biashara zao kwa namna bora zaidi itakayoleta tija na kuchangia zaidi katika uchumi wa taifa letu la Tanzania.
Na sasa habari za kimataifa. Mazungumzo ya kutafuta suluhu ya vita ya Ukraine kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na mjumbe mkuu wa rais wa Marekani Donald Trump Steve Witkoff yamemalizika bila kufikiwa na makubaliano madhubuti ya amani. Msemaji wa Kremlin ameeleza kuwa mazungumzo hayo ya Desemba 2 yalikuwa na mwanga wa kujenga uelewano, lakini Urusi bado imekataa baadhi ya vifungu muhimu vya rasimu ya mpango wa amani unaoungwa mkono na Washington. Mapema leo asubuhi, Rais Putin ameongeza uzito wa msimamo huo akisema marekebisho yaliyopendekezwa na Kiev pamoja na mataifa ya Ulaya hayakubaliki na kusisitiza kuwa ikiwa mataifa ya Ulaya yatachagua kupeleka mgogoro kwenye wigo mpana wa kijeshi, Urusi iko tayari. Wakati Urusi ikiweka msimamo mkali, Kiev na washirika wake wanaendelea kushinikiza Marekani kufanya marekebisho ya ziada kwenye rasimu hiyo. Washington kwa upande wake inatafuta mwafaka wa haraka, hasa baada ya Kremlin kuonyesha utayari wa awali kukubaliana na mpango huo kabla ya toleo lililovuja kuibua mjadala mpya kuhusu uwiano wake kwa upande husika. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Open Online Media. Na kwa hayo tunafunga duru ya Mtungini kwa siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, bila kusahau kutusikiliza kupitia tovuti openmedia.co.tz. Mimi ni Erastus Andrew.